Unapokwenda kwenye majiji makubwa, kwa mfano Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza, unaweza ukafanya utafiti huu ambao usiohitaji hata degree, ujaribu kuuliza vijana wote katika maeneo hayo, na si lazima katika miji mikubwa, hata katika miji midogo, kwa maana mitaa ya kawaida kabisa. Ukikutana na vijana wawili watatu, ukawauliza kuhusu mambo ya mpira, kwa maana kandanda au muziki, wao wanashabikia timu gani au wanamfuatilia zaidi msanii gani, ambao wanaweza kuwa marafiki kwa haraka kwa kuwa wamepata kama mwenzao ambaye anafahamu jambo hilo. Lakini vijana hao hao ukijaribu kuwauliza kuhusu wapi wanajifunza kuhusu elimu ya uwekezaji au wapi wanajifunza elimu ya wao kujitambua, kufikia ndoto zao, kwa maana kuwa na maendeleo yao binafsi kwa ujumla, utakuta ni wachache sana. Pengine usipate rafiki kabisa mwenye kuwa na msukumo wa kutaka kujitambua zaidi. Hiyo yote inatokana na uchache wa sehemu zinazotoa mafunzo ya elimu ya kujitambua. Hichi ndio kitu kilichokosekana katika jamii yetu, na hatimaye zinakuja takwimu mbalimbali kama za takwimu ya Zanzibar Milele Foundation iliyoonyesha kwamba 77% ya vijana wa Tanzania bara na visiwani hawana nidhamu wala stadi za maisha. Ikiwa kama balozi wa furaha, nasema kwamba hakuna sababu inayofanya ukose furaha. Ikiwa ipo sababu inayofanya ukose furaha, basi kuna elimu unaihitaji juu ya hiyo sababu. Iwe ni sababu ya kifedha, ugomvi wa kifamilia, changamoto za kimahusiano na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ya kufahamu ambayo ni msingi wa furaha kwa mtu yoyote. Ambayo kama utaweza kupitia katika kitabu changu cha Mbinu za Kukabili Msongo wa Mawazo, nimeweza pia kuyaandika mambo hayo matano. Ni muhimu sana kuyafahamu mambo hayo matano. Jambo la kwanza katika mambo hayo matano ni kufahamu tatizo. Ni muhimu sana kufahamu tatizo lako halisi ambalo ndo ni la kukosesha furaha. Na tunakosa furaha kwa mambo mbalimbali kwa sababu tunakosa elimu juu ya mambo husika. Kama una changamoto ya kifedha au migogoro ya kifamilia au ugumu wakati wa kujifunza, unahitaji kupata elimu kutoka kwa mbobevu wa jambo hilo. Tunaenda kwenye kile kipengele cha elimu, ambapo elimu ni muhimu na mazingira tuliyoko ni kuna uchache wa elimu za kujitambua. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kutafuta elimu juu ya kisababishi chako halisi ambacho ndo kinaweza kukukosesha furaha, hatimaye kukuletea msongo wa mawazo. Kwa mfano, wengi wetu tumekuwa tunatumia usafiri wa umma, kwa maana daladala, labda bajaji pengine, na unaweza ukaingia katika usafiri ule na ukawa una mgogoro, una ugomvi na mwendeshaji wa kile chombo, kwa maana unahitaji kuwaishwa na yeye anaita abiria wengine. Sasa unaweza ukakosa furaha, pengine akakupa msongo wa mawazo kwa maana unawahi sehemu. Sasa ukiangalia hapa ni elimu tu umeikosa, yule mtu hana makosa, bali wewe ndio una makosa. Sina maana kwamba usiwe unawagombeza au unaonyesha ukali unahitaji kuwaraka. Unaweza ukaonyesha tu kwa kuongea, lakini usichukie moyoni pengine ukakosa furaha kabisa, kwa sababu yeye hana kosa. Ule usafiri ukiangalia unakuwaga bei rahisi, kwa maana sehemu ya kutumia usafiri wa binafsi unaweza ukatumia zaidi ya 10,000 pengine au 5,000, unakuta ule usafiri unatumia shilingi 600, 400, 500. Kwa hivyo ni muhimu wewe kuwa na elimu juu ya usafiri wa umma, kwa maana una changamoto zake, kwa hiyo unahitaji kuwahi. Kuna mifano kama changamoto za kifamilia. Kuna watu wamekuwa na migogoro ya kifamilia kwa sababu ya kupata wasuluhishaji ambao hawana taaluma. Unasuluhishwa kwenye migogoro ya kifamilia na watu ambao hawana taaluma. Kwa hiyo pia ni elimu. Kwa hiyo tunahitaji kupata watu ambao ni wabobevu kwenye kutupa elimu za kujitambua. Jambo la pili ambalo pia ni miongoni mwa mambo ya msingi sana ambayo yanaweza kumpotezea mtu furaha ni hisia hasi. Hisia hasi ni hisia ambazo tumeumbwa nazo kwa mujibu wa watu wa mafunzo ya kiroho, madaktari wanasema tuna hisia hasi, lakini hisia hasi zile haitakiwi upende kupata matokeo ya zile hisia hasi. Inatakiwa uzifahamu kama si kitu kizuri, ni kitu ambacho inatakiwa kila kinapokujia. Kwa mfano labda tamaa, ambayo hisia hasi haizungumzi sana, tamaa au huzuni ni kitu ambacho tumeumbwa nacho, lakini haitakiwi ukipe nafasi. Unapoipa nafasi hisia hasi ya tamaa, ni rahisi zaidi wewe kufanya kitu ambacho baadaye utagundua kwamba tayari unaangukia kwenye ukosefu wa furaha, kwa maana unaweza ukatumia fedha ambayo haikuwa katika mpangilio mzuri. Pia vile vile unaweza ukawa una huzuni kupitiliza mpaka wakati mwingine unaweza ukawa unafanya vitu ambavyo haviko katika hali ya ubinadamu. Kwa hivyo hisia hasi ni hisia ambazo tumeumbwa nazo, lakini haitakiwi tuzipe nafasi. Kwa hivyo hisia hasi ni miongoni mwa sababu Kubwa ambayo inakukosesha furaha au inaweza ikakuangusha katika msongo wa mawazo. Pia watu wengi huwa wanauliza kwamba ninapopatwa na hisia hasi hususan ya hasira ama uoga nifanye nini? Hisia hasi ni adui aliyoko ndani yako, kwa hivyo inatakiwa umfahamu kwanza, si kitu kizuri. Unapofahamu si kitu kizuri, hisia hasi ile ina kawaida ya kutokutumikisha kwa nguvu. Mwandishi Robert Mdeme katika kitabu chake cha Kivuli Kinachoteketeza Afya ya Mafanikio Yako, kuna kipengele alichoandika kwamba usichokifahamu kuhusu hisia hasi. Yaani hisia hasi ni kama adui aliyoko ndani yako. Ni sawasawa mwizi aliyowekwa hadharani. Ni sawasawa na mko kwenye usafiri wa umma, labda daladala, alafu mwambie mwizi kwamba wewe ni mwizi, tukiibiwa wewe tunakujua wewe ndio umeiba. Mwizi ule si rahisi kuiba kwa maana tayari ameshatambulika. Ndivyo ilivyo hisia hasi inapokuwa ndani yako, kwa maana hasira, uoga, wivu, tamaa, ubinafsi, inatakiwa ufahamu kwamba si vitu vizuri. Unapofahamu si rahisi kukutumikisha. Kuna jambo la tatu katika mambo ya msingi ya kuzingatia ili kulinda furaha yako, hatimaye usiangukie katika msongo wa mawazo, ambapo tunasema ni hali ya kinyongo. Unapokuwa na vinyongo, ni rahisi sana kukaribisha ukosefu wa furaha na ni rahisi sana kuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu ukiwa kuna mambo yaliwahi kutokea nyuma na hayakupata suluhu, ni rahisi zaidi yale mambo kuwa yanajirudia mara kwa mara na kukuumiza. Kwa hivyo unahitaji kupata elimu juu ya kile kisababishi cha awali. Kama ni changamoto ya kimahusiano, basi tafuta mshauri mzuri, mwanasaikolojia akufundishe namna gani ambapo unaweza kutoa kile kitu kilichojengeka ndani yako. Ukipata kitabu changu cha Mbinu za Kukabili Msongo wa Mawazo, nimeweza kulizungumza kama tukio pacha, kwa sababu tukio pacha, ule upacha una kawaida ya kuhitaji kuendelea kutokea na kuona kama una balaa, kama ukiona una mkosi, unasema nimeonewa, kwa nini ananipata mimi? Hiyo ni tukio pacha au ni hali ambayo nimeita kama kwenye kitabu changu nimeandika tukio pacha, lakini ni kinyongo ambacho wengi wetu tumezoea, na hata wakati mwingine watu wetu wa karibu wanaweza kuzungumza kama ni vitu vya kawaida, lakini kihalisia si kitu cha kawaida. Kwa hivyo hiyo ni hatua ya tatu. Pia vile vile kuna hatua ya nne ambayo inaitwa hali ya kujituliza. Hali ya kujituliza ni kwa maana ukiwa una maumivu fulani yaliyoko ndani yako ambayo yanakuwa yanakuumiza kutokana na muda mrefu kupata elimu juu ya mambo yale, na hatimaye unaweza ukawa unajituliza kwa mambo mbalimbali. Katika mahusiano, watu wengine wanaweza kupotezeana maisha, watu wengine wanaweza kufanya uharibifu wa mali, watu wengine wanaweza kutumia vilevi, kutumia vitu ambavyo vitawatoa akili, kusikiliza wakati mwingine hata burudani ya muziki kwa kina, akidai kwamba ni njia mojawapo ya yeye kutuliza maumivu yake. Lakini haipaswi kutuliza maumivu moyoni mwako, kwa sababu jambo lolote linalokuumiza unahitaji elimu yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kutokuwa na hali ya kujituliza juu ya maumivu unayoyapata. Pia vile vile kuna hatua ya mwisho kati ya hatua hizi tano ambapo tunasema kwamba ni hali ya kutafakari. Ni muhimu sana kujitengenezea muda wa kutafakari. Muda wa kutafakari kwa maana kuwa katika hali ya usasa. Mara nyingi tunafanya mambo mbalimbali. Kwa mfano leo sasa hivi mimi nakupa somo hili la kujitambua kama balozi wa furaha, na wakati unajifunza kutoka kwangu utajikuta kuna mambo mbalimbali ambayo yanaingia katika kichwa chako. Kwa hivyo unatakiwa ujitengenezee utaratibu ambao wakati unafanya jambo fulani uweze kudhibiti baadhi ya taarifa ambazo zinaingia katika kichwa chako ambazo haujaziruhusu, kwa maana unajipa muda wa kutafakari zaidi. Tunaambiwa kwa siku moja mtu anapata taarifa zaidi ya milioni 11. Kwa maana wakati huu uko kwa ajili ya kujifunza nami hapa, kuna taarifa nyingi zinazokuja. Kwa sababu ukigawanya milioni 11 kwa masaa 24 mpaka dakika, utagundua kwamba kwa muda wa dakika moja unapata mambo zaidi ya 7,600, kitu kama hicho. Lakini uwezo wako ni kufanyia kazi mambo mawili na nusu. Sasa ukiangalia tuna wingi wa taarifa. Sasa jifunze kudhibiti wingi wa taarifa ili kuweza kufanyia kazi lile mambo muhimu ambayo unahitaji kuyafanyia kazi. Utengee muda wa kufanyia kazi mambo muhimu na kuto kufanyia kazi mambo ambayo sio muhimu. Kwa hiyo nikiwa kama balozi wa furaha nakwambia kwamba hakuna sababu inayokufanya ukose furaha. Ikiwa ipo sababu, weka katika kisanduku cha maoni sababu hiyo, na tutaizungumza hapa kwenye uwanja huu wa elimu za kujitambua. Kwa hivyo ikiwa kama balozi wa furaha nakwambia hakuna sababu inayofanya ukose furaha. Ikiwa ipo sababu inayofanya ukose furaha, basi tafuta elimu juu ya hiyo sababu inayokukosesha furaha.